Mchezo umemalizika wa Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo wananchi wameonyesha kiwango cha juu kwelikweli baada ya kutakata kwa kutoka na ushindi mnono wa mabao 4-0 na hivyo kujinyakulia alama tatu muhimu, huku wachezaji wao Clement Mzize, Aziz Ki, Prince Dube pamoja na kipa Abubakar Msheli kuonyesha performance ya hali ya juu kwelikweli. Afisa habari wa timu hiyo basi ALLY Kamwe amezungumza hapa na sekunde chache zijazo utakwenda kumsikia, lakini kabla sijakupeleka kwa ALLY Kamwe nikuombe tu ama nikukumbushe kulike, kukomenti, kushare posti zetu, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe fanya hivyo basi ili kujiweka katika nafasi kubwa ya kupata habari zetu kemkem kila pale tunapozitupia.
Tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia mchezo mzuri, ushindi mzuri, clean sheet nyingine kwa Msheri, goli lingine kwa Prince Dube, performance bora kabisa ya Stephane Aziz Ki. Young Africans imerudi kwenye njia yake. Simply unaweza kusema hivyo, Young Africans imerudi kwenye njia yake. Kila kitu kinaanza kuwa sawa, fitness ya players inapanda, wachezaji wana perform, kila kitu kinakuwa happy. Ni sahihi kabisa mtu akisema Young Africans inarudi kwenye njia yake. Siri ni kukaa chini, kufanya tathmini wakati tumeanguka, wapi pa kurekebisha. Kama uongozi, jukumu letu sio kuja kuwaambia wanachama kila kinachotokea kwenye kempu yetu. Jukumu letu ni kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wanastahili kukipata kwa maana ya ushindi. Na ninaamini wanachama Young Africans ambao tulikuwa nao kwenye nyakati ngumu watakuwa wanafurahia performance ya timu, na wale Yanga ambao wao walijikita kwenye kukosoa, kutukana, kudhalilisha viongozi, naamini na wao kuna somo watakuwa wamelipata. Sometimes taasisi hizi hasa za mpira kuna hatua zinapitia, inabidi watu wawe na vifua vigumu, wawe na maamuzi magumu, waweze kufanya maamuzi hayo kwa interest ya taasisi. Engineer Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji hawapo Yanga kwa ajili ya kumuonea mtu. Yakifanyika maamuzi, basi interest yake ni taasisi. Wote tunataka taasisi ifanye vizuri, taasisi iende mbele. Kwa hiyo ukiona maamuzi yamefanyika, aidha ameondoka mchezaji, ameondoka kocha, ameondoka ALLY Kamwe, ameondoka mtu yote kwenye taasisi, basi uongozi wetu interest yake namba moja ni timu ifanye vizuri. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wale wanayanga wenzetu ambao katikati hapa walitumia nguvu kubwa sana kutukana, kudharau watu, kudhalilisha watu kwa maneno ya hovyo, tuwaambie wajifunze kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na sasa tuungane tena kwa pamoja, twende kwa nguvu kubwa. Tuna jukumu kubwa la kufanya kwenye Champions League baada ya mchezo wa mwisho kwenye ligi ambao utacheza tarehe 29 inshallah. Yaani sasa hivi Yanga ni kama mtu ambaye kachelewa airport. Hana muda wa kupoteza. Kija uwanjani, kipindi cha kwanza ni cha magoli, kipindi cha pili ni cha burudani. Bouncer ana goli ngapi? Bouncer ana ngapi?
Bouncer nani sasa Ali?
Bouncer ana ngapi?
Nani?
Dube ana ngapi? 5. Kashamfikia bouncer wenu. Kashamkamata bouncer wenu, tunaendelea sasa. Mwambieni bouncer. Mwambieni bouncer tayari chuma kimewaka 5 tayari, tunamwangalia top scorer pale juu. Inshallah mambo yakienda sawa sawa, huenda tukala mwaka mpya tukiwa na top scorer Prince Dube. Sisi ametoka kwenye injury na ndio maana unaona hachezi 90 minutes. Bado mwalimu anaendelea kumprotect. Kiwango chake cha leo hichi kinaonyesha dhamira yake ya kupambana kuja kufanya vizuri. Ni kama 40% hivi ya ubora wa Mzize ambao tunautafuta. Ikifika 100 Mzize mtakuja kukataa watu hapa. Mzize huyu tuongee tena sio na Al Ittihad sio na nani, hapana. Hiyo itakuwa PSG, Olympique Marseille, unaongea bana Borussia Dortmund, ndio level hizo. Tukachukue ma euro sisi ma pound. Yaani kimsingi nafasi tuliyokuwepo tunampumulia kwa karibu kabisa mtu aliyekuwa juu, na naamini ana feel pumzi yetu. Naamini kabisa aliyekuwa juu ana feel kabisa pumzi yetu ambayo tunampumulia hapa chini. Inshallah muda sio mrefu. Jana niliandika kitu kwamba hii siku ya haki inachelewa ila itakuja tu. Itafika. Siku ya haki inachelewa ila itafika tu. Ni swala la muda tu. Bado. Bado. Yaani sisi ambao tumeiona Yanga ikifanya mazoezi, niwaambie wana Yanga hapa bado. Yaani bado. Ile mechi ya mwisho na Prison tulikuwa kwenye asilimia kama 50. Leo nimeona asilimia 60. Mbona timu ile imecheza kwa dakika 65 kwenye ile kasi yetu ya gusa achia twende kwao. Sasa mwalimu ndo anaipika hii. Tukipata gusa achia twende kwao ya asilimia 100, Hiyo ndio mtaona balaa. Kipindi cha kwanza mtu anachukua 8, kipindi cha pili mtu anachukua 9. Hiyo 100% gusa achia twende kwao. Si umeona? Sasa hivi hakuna kulembalemba kaka. Ukikaa na mpira pasi 4 unapigwa faini. Sasa hivi taa taa kwao. Taa taa kwao. Ukikaa na mpira upiga piga chenga 4 5 ni faini. Wanajua wenyewe utaratibu. Piga chenga kocha anaandika tu. Umegusa pale mpira dakika 3 peke yako. Wa nini? Huo sio mali yako. Wanataka watu mpira uende kwenye wavu. Ndio maana watu wamelipa viingilio. Kwa hiyo gusa achia tunaenda. Dodoma wana bahati hawa. Tulikuwa tuna test vitu vyetu leo. Kipindi cha kwanza kama wangekuwa sio watu jasiri wasingerudi hapa. Kama Dodoma wasingekuwa na kocha jasiri kacheza mpira, angewauliza wachezaji wake vyumbani, mnarudi au tuondoke? Wangekwambia tuondoke. Wewe unarudije moto ule she? Wewe unarudije moto ule? Ukianza watu wa hapa hawezi kurudi. Nyie msifikiri mimi nawatania ndugu zangu, nawaambia vitu vya ukweli. Tumemwambia Prince Mpumelelo Dube ni marufuku kugusa mpira wa penalty. Hiyo kazi sio yake. Mambo hayo kwa washambuliaji anafanya bouncer peke yake. Unaelewa? Prince Dube anafunga magoli clean ambayo hayana utata utata sijui magoli clean ndio anafunga Prince Dube. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna swali hamniulizi. Hivi ni jeuri au hamjaona kiwango cha Aziz Ki? Aziz Ki ndugu zangu ni leo kuna nafikiri mmeona kuna goli kama sio la tatu la nne limetokana na Aziz Ki kwenda kufanya presi. Hicho kitu hakijaonekana msimu uliopita. Kimeonekana chini ya German Machine. Ndio Azizi ambaye anatengenezwa. Yaani alivyomkuta Aziz Ki Ramovic na anavyombadilisha, ipo siku Aziz Ki atachukua mpira hapa aende nao akafunge mwenyewe kule. Ni swala la muda tu. Anatengenezwa awe fit kwa sababu uwezo tayari anao. Ni fitness yake tunaitafuta na kichwani awe sawa. Ndio tunachokitafuta. Kwenye dirisha dogo hapa kuna vitu injinia anapambana navyo hapa. Tukivikamilisha vizuri, vikiingia kwenye timu yetu, maana yake gusa achia twende kwao inakuwa na moto dakika 90. Yaani inapigwa kipindi cha kwanza alafu timu inatoka, inaingia nyingine. Kuna jambo hapa injinia anaitafuta. Kuna watu kama wawili watatu hivi. Kidogo kama wanaendelea kusumbua sumbua, wakishakuja hawa tukiwapata. Subhanallah. Bana, uwanja wa Dodoma wananchi wameitia kweli kweli, ni ishara kwamba walimiss timu yao. Niwapongeze sana. Kunajua sio Dodoma peke yake, kuna watu wametoka Morogoro hapa, wametoka mikoa ya jirani, wamekuja hapa Singida kuja kucheki game, kuna ambao wametoka Dar es Salaam. Na waomba sasa kwa wingi huu kwa mikoa ambao wametoka, tujiandae na mechi ya TP Mazembe tarehe 4 Benjamin Mkapa. Hiyo kwetu sio mechi. Sisi hiyo mechi hatuna option nyingine zaidi ya kumalizana na TP Mazembe. Ni either tufe sisi au wafe wao, kwa sababu anayefungwa hapo ndio shughuli yake imeisha kwenye makundi. Kwa hiyo either tufe sisi au wafe wao.